Elias Murkomen, resident ya Huruma Eldoret, na mimi ni Marakwet. Kwa maoni yenye naona ni automatic. Sisi wakati ile tulikuwa tunafanya kazi ya 2013 tulikuwa tumeambiwa ni 10 10.
Nyinyi ni waoga. Wanaume wakaiki hivyo. Eh, bwana.
Kwa hivyo kwa ukweli mambo ya Kindiki kuonekana ati atatolewa nje ni uongo.
Toka kamera.
Mimi nahakikishia Kindiki atakaa kwa kiketi yake mpaka 2032. Tunajua tuko two term.
Imesemekana Oburu anataka achukue hiyo kiti.
Oburu atengeneze yo jamii yake ya Nilot wenzetu, ahakikishe wakue pamoja, si ati imegawanika, alafu na wakuje ndani ya serikali kamili pamoja, wakiwa pamoja tuunge serikali tuunge serikali pamoja. 2027 tukishinda pamoja ndio tutakawia kitu, tutakawia serikali, atakuwa ndani ya serikali. Lakini saa hii wenye wako kwa serikali na wenye waliunda serikali ni wale wa Central milima, ambaye Gachagua anadanganya kusema milima wameenda. Wameenda namna gani? Na saa hii CS, ma CS tuko nao 8 wakiwa wapi? Wakiwa watu wa milima. Kama ni ukweli walikuwa ni wamemaanisha, wangekuwa wametoka hawa wanani wote, na sasa ndio tungeogopa kusema yenyewe tumewachwa. Kwa hivyo tunafuata ile style ya Uhuru Kenyatta yenye ametuambia 10 10 10. Sisi na Kalenjin yetu, Kikuyu wetu hatuna maneno, tuko ndani ya serikali na tutaunda serikali ya 20 mpaka ya 2032. Kwa hivyo sisi ni two term.
Unajua kitu ya kwanza huyu jamaa amesema ameleta unga ya paketi hapa. Unajua sisi hapa
Wewe
sisi Waluya hatukuli paketi. Sisi tunakula gunia. Umenielewa vizuri? Sasa anza sasa
unakula gunia.
Rais William Ruto, jua kwamba ukipandisha gorogoro, ukipandisha gunia umetuua sisi. Sisi sio wakale wenye tunakula mchele. Sisi sio wakale wenye tunakula chapati. Sisi tunakula unga. Unga ni heri. Haya, kitu ya pili ni hapa. Kitu ya pili hapa. Kitu ya pili hapa. Pesa ya nyota, pesa ya nyota sio school fees. Pesa ya nyota sio school fees. Ilisomesha mtoto wako?
Wacha aongee.
Ilisomesha mtoto wako?
Ulizaa mtoto Ruto asomeshe.
Eh? Ilizaa mtoto wako Ruto akasomesha?
Asomeshe wewe.
Rais kama angetaka vizuri saa hii
Hao watu wa tuta, Mr. Speaker ni nani?
Ruto kama angetaka mzuri rais wetu saa hii angekuwa ameshalipia kila mtoto shule school fees. Wanafanya wanasoma.
Wewe kama ya Kibaki kusoma na masomo ilikuwa bure.
Wewe ulisoma?
Wewe ya Kibaki ulisoma?
Wewe ulisoma?
Masomo ilikuwa bure.
Wewe ulisoma?
Wewe my friend.
Sasa msitunyanyase na nyota. Ashukishe unga, ashukishe school fees.
Peke yake tu. Dakika imeisha.
Hiyo basi.
Okay, mimi kwa majina ni Alfred Mate, nakaa hapa Huruma, na mimi maoni yangu nataka kuongelea kwa Sifuna na jamii ya Mulembe. Sifuna asitutanganye. Kama iko mtu amepea yeye pesa ya kufanya campaign, aende akae na huyo mtu aende mpaka kwa tepe. Sisi jamii zingine zimetumia jamii ya Mulembe sana na tumefika mwisho ya kutumiwa. Nikianza na watu wetu wa Mulembe Nation, tumekuwa tukikuroho tukiwa wazuri kidogo, mtu anakuita kwenda kwa chama yake, mwisho anakupiga teke, unatoka huko kama unalia. Sifuna anakuonya, kama unataka kusurvive urudi nyumbani uungane na mandugu zako. Kama unataka kwenda kwa muungano yoyote, uende ukijua unaenda na mandugu zako, tuende kwa meza, wakikawa vitu ujue unapakainia watu ya Western. Hatutafanya makosa tuende kwa muungano kama Raila Odinga, alafu akienda kwa mesa anachukua vitu anapeleka Kisumu kujenga Kisumu, na sisi tunabaki bure. Hatutaki kurudia makosa kuingia kwa muungano ingine. Kama hakuna Mluya anasimama urais, tunaenda kwa Ruto wote asubuhi. Hiyo ndio point yangu, na naonya Sifuna sana, namuonya usitumiwe tena. Kama umetumiwa kwa ODM tena usiende kwa muungano ingine utumiwe. Kama usimami kiketi ya president Kenya hii, utoe chamu kwa barabara. Hatuko ready kusupport chama ingine vile tusupport Raila Odinga na tukaumia tena. Heri tukae mahali tuko saa hii na William Ruto. Hatutasikia hiyo maneno. Wewe ukuje vizuri utuambie ni nini unataka katika Jamhuri ya Kenya.
Na kama unataka kutumia mbinu usurvive, usahau watu ya Western, ati unataka kurudi Senate Nairobi, hatuko na wewe. Sisi tumekuona njia yako, unaona kiketi ya Senate ya Nairobi inaenda, ndio unataka kujaribu mbinu urudi Senate Nairobi. Sisi nataka muungano kama jamii zingine. Kama unatoka nje uende, urudi nyumbani, ukae na mandugu zako. Tukienda muungano, tunaenda kama jamii ya Waluhya na unapakeni kwa Waluhya, usimame urais. Kama usimami, toa chamu mbele.
Yeah. Ningependa kusema kwamba katika siasa ya Kenya Sifuna ako sawa. Sifuna ako sawa. Kwa sahihi wakati tunaangalia siasa ya Kenya vile inaenda, Sifuna anajijenga kivyake. Katika ile hali ya watu kusema kwamba Sifuna ako pengine anatumia ama anatumika, haiko. Sifuna anajijenga kivyake kama mwanasiasa ili kesho yake pia akuwe mwanasiasa wa juu. Ile habari ya kusema kwamba ni two term, hakuna kitu kama two term, ni one term. Hii serikali imetufikisha mahali ambapo hatuwezi kubaliana nayo. Tulikuwa tunangojea vitu kama viwanda vijengwe, lakini tumeona tu ni nyumba zinajengwa. Hawa wanasiasa ambao wanasimama upande wa two term hawaangalii mwananchi, mwananchi anaumia. Wangejenga viwanda badala ya kujenga hizi affordable. So kwa hivyo Sifuna anapokuja upande huu na kusimama ngangari, anaposema hii ODM ni sehemu ambayo pengine tunasema hawamjengi ama wanamfukuza. Mi naona wakianza kusema wanamtoa kwa ODM ni njia moja ya kumjenga. Kwa hivyo kwa wale ambao wanasimama wakisema Oburu achukue aende na chama, mi siungani na wao. Naona Sifuna anastahili aendelee na hii chama. Sawa sawa.
Nataka niongee mambo ya Oburu. Huyo Oburu mzee huyu, mimi kwa maoni yangu nilikuwa naona aende tu aretire bwana.
Siogope kamera.
Mambo yake siku yake imefika. Oburu ni mzee mwenye ako na sijui 98 years. Bado anafanya nini kwa chama? Si chama wachie vijana wakina Sifuna. Oburu ndiye anaharibu ODM. Hakuna mwenye anaharibu ODM kama Oburu. Oburu na Wanga watoke waende, wawachie vijana kama Babu Owino, Sifuna na wakina sijui nani, wakina Winnie.
Huyu hata hajielewi.
Mimi huyo mambo ya huyo mzee mimi sitaki. Ah? Mimi mambo ya Oburu sitaki bwana. Eh. Mimi niko na Sifuna, mahali Sifuna ataenda hata kama hana wafuasi, mimi ni mfuasi yake. Na rali ya Kakamega, mtu asijaribu kusumbua Sifuna na tunaenda huko. Eh? Tutadili na hao magoons. Eh? Wenye wanaharibu hao. Na hiyo siku tuko huko Kakamega, sijui ni Saturday tuko huko na tunapanda ndege, hata ndege iko hapa. Sifuna tuletea ndege tupande tuende Kakamega.
Wetangula Mfupa, nimerudi tena, nawaambia hivi na naomba nikisema, Sifuna tafadhali, imetosha, utoke ODM. Ukora na hiyo ujinga yako hiyo, naomba tafadhali wachana na chama ya wenyewe. Sponsor wako ako na chama na chama ni Jubilee. Tafuta moja kati ya Wiper, TCP na Jubilee, kuna moja unaweza jiunga na hiyo chama, kwa sababu hao ndio wamekutuma. Hizi pesa unapewa na Uhuru Kenyatta, tuko na watu wachache hapa, usikule peke yako, kuja pia wapea watulie, usisumbue watu tafadhali, tunaomba na naomba William Ruto tafadhali, saa hii chama ya ODM ni kama ni yako,
Yake aje. ODM ni ya wenyewe.
chukua hiyo chama uilinde, uifanyie kazi.
Ruto bwana.
Imekuwa muda mrefu wakiwa opposition, kwa saa hizi hiyo chama tunashukuru Oburu Odinga kwa uamuzi ya kukaa ndani ya serikali, na tunaomba Oburu Odinga ukae hapo mpaka wewe mwenyewe siku yenye utasema umetosheka. Tafadhali, watu ambao wakuja na pesa kidogo kidogo ya Uhuru Kenyatta tumewakataa sisi kama watu wa two term, kama watu wa broad based government, sisi tumekataa pesa ya Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta ametuma Sifuna, na wewe Sifuna ulijua vizuri sana wakati Uhuru alidanganya Raila ati amemsimamisha kuwa rais, Sifuna ulikuwa hapo na uliona tu vizuri kweli Uhuru Kenyatta alikuwa amedanganya mzee. Bado aliona hiyo haijatosha, amekuja tena kwa Sifuna kuambia Sifuna chukua hiyo ODM. Kwani Uhuru Kenyatta kila wakati election anataka kutumia ODM vibaya? Tafadhali tunaomba Mheshimiwa Ruto, chunga Oburu Odinga, chunga Gladys Wanga, Sifuna, Owino, Babu Owino na Orengo wote timua wakwenda, hawana nafasi.
Narudi kwa Sifuna. Kuna sasa wale wanasema kama huyu ndugu yangu anasema Sifuna afukuzwe kwa chama. Sifuna kufukuzwa, kama ni kufukuzwa alifukuzwa ndio. Ameenda si wewe yule ametoka hapa. Sifuna. Sasa Sifuna akienda mkutano anaenda peke yake ama kuna watu ODM walikuwa kwa ODM na anaenda na wao? Yatoke nao. Si anaenda na wao? Sasa mtu kusema eti Sifuna anafanya makosa kwenda mkutano, hiyo ni yako. Sifuna si tunamsupport na kama kuna uwezekano Sifuna tunamsupport, na kama ni ODM wanataka kumtoa basi si wamtoe basi, Sifuna ajipange.
Samuel Barasa, mimi ni Mluya, natoka hapo Bungoma. Hapo Kanduyi penye mnasema Sifuna anatoka huko. Mtu yangu amesema hapa Sifuna alisimama huko ubunge akaanguka. Hiyo nayo inaeleweka. Siasa ukisimama kura inakuanga either upite ama uanguke. Na hiyo ilikuwa mara ya kwanza Sifuna kusimama huko. Hata mtoto akianza kutembea lazima aanguke ndiye ajue kutembea. Chama cha ODM ni chama, hiyo ni national party, si chama cha Wajaluo.
Si chama cha Oburu.
Si chama cha Oburu. Oburu alipewa hiyo chama kushikilia wakati baba alikufa. Oburu tulimjua kwa wakati wa matanga ya baba.
Ya Raila.
Unaona, Oburu nani mwenye alikuwa anasikia Oburu mahali?
Mimi jana sijui Oburu ni nini.
Oburu amekuja juzi.
Ana na shida, mimi nimejaribu kumnyamazisha nyamazi. Kumbe mnyamazishe.
Oburu amekuja juzi.
Na kipewa mic anashindwa kuongea.
Analalamika bwana. Sasa bwana analalamika bwana.
Sisi
Pewa nafasi aongee bwana.
Acha jamaa ongee bwana.
Ojo jamaa aongee bwana. Tunaelewa uko na kifua basi, ojo jamaa aongee.
Hapa hata mkiongea muongee namna gani, upewe 100 na Ruto, sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
Iko sawa. Sisi ndio Sifuna bwana wewe.
Huyo mtu anasema ati sijui Sifuna nini Sifuna nini. Huyo maisha haijampiga vile maybe imetupika sisi.
Hapo iko sawa.
Sifuna ana represent sisi wenye tuko hapa na maisha ya wenye tunazaa huko kesho.
Ninyamaze vitu gani?
Na hiyo tu.
Akuja uongee baba malize yote.
Ni kijana ya Musalia, jeshi ya Musalia. Unajua watu wanasemanga tu Musalia hana jeshi, hii ni jeshi ya Musalia. Tunaanza kwanza na huyu ndugu yangu mwenye ametoka hapo, sijui Musalia aleti kitu. Kwanza kitu nataka niulize kwanza, nyinyi walio mlipiga kura wapi? Kitu ya kwanza mlipiga kura mtoni. Kama ni kuomba maendeleo, kwanza muanzie huko, kwa sababu Musalia alikuja mkamuacha. Alipoenda kule mlimtusi. Alienda kule kwanza mkamtusi, mkasema ameenda na tumbo yake. Imekuwaje tena mnaanza tena kulalamika, oh Musalia kuja tusaidie, oh Musalia kuja tusaidie. Kama mnataka maendeleo raundi hii, simameni na yeye. 2027 vile tunaenda, mumuunge mkono. Hata anapoenda kukaa na Ruto, Ruto anaona ako na watu nyuma yake. Haiwezekani Musalia wakati anakaa na Ruto inaonekana walio wako pande hii, Musalia ako peke yake. Ikifika saa maendeleo, Musalia kuja utusaidie. Nyinyi walio bwana raundi bwana, mchanuke, mwache ujinga. Tunakuja kwa Sifuna. Sifuna sijui hata ni nini anasumbua Oburu. Oburu bwana, huyu ni nini kidogo kwako bwana. Timua mtu asikusumbue. Uliona hata babu alikuja na kierere, Raila alidili na yeye. Sijui ni huyu ni nini kitu kidogo inaanza kukusumbua sumbua. Dili na yeye, muoneshe ODM, onesha ODM iko na wenyewe. Si kukuja na kierere na kutumika na kukuja kuharibu ODM, chama ambayo imedumu kwa miaka 20. Alafu mtu unataka kuja kuharibu. Bwana Oburu bwana, timue mtu asikusumbue bwana. Ruto ako nyuma yako bwana. Wacheni kutusumbua.
Mimi kwa mtazamo wangu naona ODM kwa saa hii wanaongea ni kama Holy Spirit imeingia hapo, watu wanaongea tu in tongues. Sasa inastahili kuinterpret whatever kila mtu anasema, imekuwa vigumu, but according to me Whether ni Oburu ama Sifuna, sisi kama watu wa Western na Nyanza, hao watu inatakana tuwaweke kata kwa room na tuwakalishe na viboko kila mahali na mkae na panga nje, waelewane, kwa sababu itatucost especially kama Nairobi. Even bargaining itarudi chini. Why I'm specific kwa Nairobi, hizi vitu zenye ODM zimekuwa zikipata, the moment Sifuna na mrengo wake watasimamisha mtu, ODM huyu hii ya Oburu pia isimamishe mtu, definitely wote watalose, wataenda nyumbani. Na inatakana waangalie interest ya jamii yao as a whole, not hizo interest yao watu wawili. So mimi kwa mtazamo wangu, hao watu inatakana wawekwe kwa room, kiboko na panga, tukae nje, waelewane, wakitoka ni hivyo, kwa sababu watatucost hapa mbele. Number two, leadership ni kutake decision. Either Sifuna a make decision, kama anatoka ODM make nini yake itoke, Oburu kama na nini, tunataka kuona way forward hapa mbele, lakini kupelekwa round hizi ni upuzi zote, kwa mtazamo wangu. Yu tutaenda tu hivi na wale wata lose ni sisi tu wote. Kwa sababu gani? Pengine tunaweza kuwa tunafanya hivi na Uhuru Kenyatta na Ruto, hiyo ni mpango yake wao, wawike ni area by 20 ifike 2028 huku hakuna mtu, kwa sababu kila mtu anaongea in tongues. Vile mtu atakuja kwambie mimi niliota leo Raila aliniambia this this, inatakana tufanye hii hiyo. Sasa tutafuata aje? Mtu akishakufa tuwezi fuata saa hii, mwenye yuko hai ndiye anapanga mambo yenye iko. So hiyo ndio mimi ndio mambo yangu.
Mzee, hebu ingie wewe huyo.
Mimi yangu ni machache na yangu inaenda kwa Oburu Odinga,
Angalia kamera.
sio lazima.
Ni sawa tu maoni.
Yangu inaenda kwa Oburu Odinga kwa hii design. Between Oburu Odinga na Sifuna, hawa watu wawili nimepatikana, watu wengi wakiangalia wanaona ni kama ODM inagawanyika kwa sababu ya maoni yao tofauti. Ndio ODM kuje pamoja, inamaanisha lazima kukuwe na mwelekeo fulani ambao Oburu Odinga atatoa, Sifuna afuate, ndio wakuwe pamoja. Na juu right now imeonekana ni vigumu. Sifuna ameona yeye haijienda kwa Munyoro, haijienda kwa Ruto. Na kama Oburu Odinga na wabunge wenye wako nao wanasema tunaweza work na Ruto. Oburu Odinga ni party leader wa ODM. Sifuna ni aliyekuwa secretary general wa ODM. Mtu aliyekuwa anaweza letaje divisive kwa current party leader kwa chama kama member, tuseme anaweza leta kama member. Mimi naona swali ya kwanza, kama Gachagua akiwa deputy ambaye ni kiti kubwa sana Kenya hii namba 2, hatukuwa tunajua anafanyiwa public participation njia gani ndio mtu atolewe. Tulikuwa tunajua huyu ni kwisha, lakini tulikuja tukapata kumbe kuna kitu kalifichwa nyuma ya katiba kenye kanaweza ngoa Gachagua, na ilifuatwa within one week, another week Gachagua alikuwa ako nje analia, na wakienda kwa njia zote za serikali za sheria za nini, Gachagua ameng'olewa kisheria na tena kisiasa tena ameng'olewa, si ndio? Huyu Sifuna kama Oburu Odinga anataka kuwa na chama ya ODM na iongee mwelekeo moja kama ni kwa Ruto ama wanakuja peke yao. Sifuna senator wa Nairobi aliyekuwa secretary general wa ODM anapeaje Oburu Odinga headache?
Oburu amenena Oburu amenena tumbo yake bwana.
Oburu Odinga ako na serikali, Oburu Odinga ako na wanachama yote ya ODM, Oburu Odinga ako na katiba yote ya ODM, ako na kila kitu. Huyu Sifuna, Oburu Odinga akikombaini akili yake na William Ruto inaweza shida kung'oa Sifuna, hata kama ni kurecall hii jamaa apigiwe kura Nairobi, basi akuwe na chama ingine,
Oburu amenena tumbo yake.
Maoni utatoa, utakuwa umeongea.
yeah? Inaweza kuwa ngumu.
Utakuwa umeongea. Hii ni maoni yake.
Chenye mimi nasema ndio hii,
Utaongea.
Sifuna ni mtu
kama Sifuna ako na wafuasi,
kama sisi.
hii chama imemuonesha madharau kuwa haimutaki na maono yao ninaenda hivi na
Kama sisi.
Utakuja uongee.
Ongee tu.
Mmoja anaongea.
Hapa kuna shida.
Na maono yao.
Watu muongezeko, watu muongeze
Acha amalize, acha amalize bwana.
Hapo unaongea tu.
dakika 2.
Kuna watu wengine wakikuja hapa kuna kitu wataongea, watu wataanza kuomba William Ruto pesa.
William Ruto aje.
Sikia kitu yenye inafuata, huyo Oburu Odinga toa kiboko, saidiwa na Ruto, huyu kijana akuje pale ang'olewe, aune chama yake ODM ibaki ni Oburu Odinga una run. Sio vitu ya kutuletea mambo ati oh, chama sijui tunafanya demokrasi, sijui tunafanya nini, sijui ang'olewe kwa kila kitu. Ang'olewe kwa kila kitu, either waende by election Nairobi kama ni ngumu.
Time yako ime.
Kama anaona ako na ground, ngoja ndugu yangu, masaa ni mengi, mtaanza kuomba hapa pesa kwa kamera.
Hapana, sivyo.
Kama anaona ako na ground, kama anaona ako na ground, ang'olewe akuje kwa watu wa Nairobi na chama yake tuone.
Ah, wewe mwingine.
Yangu ni hayo tu.
Jina ni Alfred Shisuka Mate, mwanapunga ya hii Huruma kutoka zamani. Naona nimepata mjadala ya Sifuna hapa. Ile kitu Sifuna anatufanyia, mimi kwa maoni yangu ni kala ya watoto. Sifuna kama amefukuzwa kwa chama na ana watu, aende anunue chama na aanze kulaunch kama anataka kuwa kiongozi ya nchi vile viongozi wengine wanafanya. Tuliona hata Raila akifukuzwa kwa ODM na akanyang'anywa ODM na mtu anaitwa Manzo, na Raila akaenda akanunua chama kwa Mukambi Imanyara ODM, akaanza kutengeneza maneno yake. Maneno ya Sifuna kulilia ODM, atoke huko kama ametosha, anunue chama, aanze kupanga kama anataka kusimama inji, aseme mimi nasimama. Lakini maneno ya Kalongo kutembea tu hapa nawaambia watu wanaenda wapi, anapigania ODM, awachane nayo. ODM ni chama ya wenyewe. Tumeona Ababu Namwamba akifukuzwa, tumeona akifukuzwa Wetangula akasema ati will be noisy na hii kukua. Saa hii vile tunaongea, Waluya na muonya maneno ya kunyonyelea vyama ya watu binafsi muwache. Waluya muna uwezo ya kutengeneza chama yenu. Saa hii chama ya TCP ni chama ya Munyoro na Wakikuyu. Saa hii chama cha UDA ni ya Ruto na ya Wakalenjin. Unasikia? Wiper ni ya Wakamba na Kalonzo Musyoka. Waluya, maneno ya kukimbilia vyama ya wenyewe muwache. Niliona nani akitolewa Mombasa, hii mtu ya Busia hii Ababu akaletwa na Raila kwa ODM. Wakati alitaka kujijenga kitoka alipigwa teke akienda. Waluya mchaona? Sifuna ndio huyu amepigwa teke na bado mnafikiria maneno mengine. Sifuna kama unasikia, ende nunua chama, anza mambo yako. Hiyo chama ni ya Wajaluo miaka 20. Toka huko. Uliona ndugu yake akifukuzwa. Tena wewe unataka ukufie huko kama nini, kama kupe kwa ngozi ya ng'ombe. Wewe kama Wajaluo amekukataa, enda unda chama yako, enda kwa Waluya huko, aambia Waluya tuko na namba, tukuja pamoja, tutengeneze chama yetu. Kama tunaenda ku muungano, tuende na Waluya kama vile Gachagua anatembea na Wakikuyu, kama vile Ruto anatembea na Wakalenjin, vile Raila alikuwa anatembea na Wajaluo. Maneno ya kuhangaika kwa vyama ya watu Wajaluo muache, nini Waluya muache. Ngoja hivi Mudavadi, narudi kwa Mudavadi.
Wacha amalize. Acha amalize bwana Mr.
Nasikia Waluya wakiongea hapa kuhusu Mudavadi, nashangaa sana. Mimi nimeona Wakikuyu hawataki William Ruto, na tuna mawaziri 8 Wakikuyu. Hakuna Mkikuyu hata moja anasimama atusi waziri Mkikuyu. Na Waluya instead ya kupambana na William Ruto, wanapambana na ndugu yao, wanapigana. Hata dunia inashangaa. Watu wanagombania kiketi ya rais Kenya hii, na Waluya wanapigana mandugu huko.
Acha amalize point. Acha
Wanapigania nini?
Ongeza dakika 2.
amemwongezea, amemwongezea.
Ongea wewe.
So kwa hivyo mimi Waluya namuonya, ila mchezo mnafanya hii hata Wakenya wanashangaa na nyinyi. Muende nyumbani mjipange, vyama ya wenyewe mtoke ndani. Mudavadi muachane naye. Ameandikwa tu kazi kama mawaziri wengine. Hata Ruto anaweza futa yeye kesho. Nasikia kama wewe umeshindwa kupata kazi, uandikwe waziri useme.
Shauri yako.
Imeishia hapo.
Kuna mpango. Mimi kwanza naitwa Joseph Baraza. Ni dhahiri shahiri ya kwamba kuna plan ya kuangamiza ODM, na mwenye ako na hiyo plan kubwa sana ni William Ruto. Anataka kufanya namna gani? Alikuwa na plan ya kuangamiza ODM kwa kuhakikisha ya kwamba wale vigogo wa ODM wanaondolewa kwa chama, Na mwenye anasema ya kwamba ODM ni chama kidogo, kwanza kabla sijaendelea, nataka nimkumbushe ODM si chama ya Wajaluo. ODM ni chama ya taifa. Kwa nini? Kwa sababu ukitembea Mombasa utakuta kuna gavana wa ODM. Ukienda Kakamega kuna gavana wa ODM. Hata Turkana kulikuwa na MP wa ODM. Hata kila mahali kulikuwa na chama, kuna mtu mwenye anawakilisha ODM. Kwa hivyo ODM si chama ya Wajaluo kama vile inasemekana. ODM ni chama ya watu wote. Na plani ya Ruto ni kuweaken hiyo chama baada ya Raila Odinga kukufa. Mimi nataka ndio imbenefit.
Benefit.
Mimi nataka niseme namna hii. Sifuna aendelee na mpango wake wa kuhakikisha kwamba ODM inasimama. In which way? Kuhakikisha ya kwamba anashikanisha wale watu ambao walikuwa wanataka kusambaratishwa na William Ruto, ndiye aweze kuconquer ODM, ndiye apate easy way ya kurudi kwa uongozi. Na Sifuna ana represent wale watu ambao tulipoteza. Number one, mtu kama Raila Odinga tulimpoteza kwa mauti. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini Sifuna ukimwangalia vizuri, yuko na spirit ya baba ndani yake. Akiongea unaweza ukaona kuna mtu anaongea pale. Na si hivyo tu peke yake, Sifuna ana represent generation ambayo tuko ndani yenye inaenda kukomboa nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo mtu mwenye ana underrate Sifuna, wewe angalia hiyo pesa sana. Number 2, Sifuna anaenda Kakamega. Kakamega ndio imemlea Sifuna. Amesomea Kakamega kwa wenye waelewi. Kwa hivyo mtu akisema ati asiende Kakamega, asiende Kakamega kama nani? Na ili hali Kakamega ni nyumbani. Sisi tunakaribisha Sifuna Kakamega, na Kakamega ni nyumbani, na hakuna mtu mwenye atamguza, na tena tutamwekea ulinzi ya kutosha.
Wewe umenunuliwa wewe.
Ngoja. Namaliza na hapa.
Umenunuliwa saa hii huyu.
Namaliza na hapa. Namaliza na hapa. Mimi natoa maoni yangu. Namaliza na hapa.
Sasa mzuri sana.
Namaliza na hapa. Nataka mchemuke. Namaliza na hapa. Namaliza na hapa.
Hiyo ni siasa sasa.
Raila Odinga alipo, wacha turudi kidogo nyuma hapa. Musalia Mudavadi wakati ambapo Ruto alikuwa amesumbuliwa na Gen Z. Gen Z wamemsumbua akatimua mawaziri wake wote. Musalia Mudavadi aliwachwa hapo kama waziri mwenye anasimamia wizara zote zile pamoja na Riggy G. Ruto alivuta watu wote wakabakisha yeye na Riggy G. Badala Musalia atetee hata Waluhya wawili ama watatu wapate docket.
Aje, aje.
Ngoja wewe.
Aje.
Badala, mimi natoa maoni yangu bwana.
Patie formula.
Wacha ongea, unaongea sasa hivi.
Badala atetee hizo dockets ambazo ziko pale, wakati Ruto anarudisha mawaziri, hata ingalawaje tupate Waluhya watatu wanne kwa hizo dockets, alifanya nini?
Dakika moja.
Alinyamaza. Anatetea interest ya nani? Anatetea interest yake ya tumbo. Raila Odinga akatoka mbali kule kuote, anakuja anapewa dockets, ndiye agawe Oparanya, ndiye agawe wale watu wenye alikuwa anagawa huko chini. Kwa nini? Na kina Joho, kwa nini? Kwa sababu Raila alikuwa na moyo wa kusaidia hawa Waluhya hapa chini. Wakati wa election ya 2007 Raila alipeana docket karibu 8 hapa chini. Kwa hivyo ODM ni chama ya kitaifa na sisi hatuyuko tayari. Narudia tena, hatuyuko tayari kuona ODM imeangamia.
Mbona wako
Na huyu Oburu, wewe bwana, na huyu Oburu Odinga, na huyu Oburu Odinga, na huyu Oburu Odinga tunajua ni kibaraka ya William Ruto kusambaratisha ODM.
Ndio wanaongea.
In which way? Wanataka kwanza kabisa hiyo 12 billion ambayo iko kwa account yenye inafaa iwekwe kwa account ya ODM, wachukue hizo pesa watumie kwa election ya 2027. Hiyo plan tunajua.
Hiyo ni propaganda.
Na hata walikuwa na hiyo plan ya kwenda kutoa hizo pesa.
Tuliongea tulinyamaza.
Mtu mwenye amezuia hiyo pesa kutoka na ni signatory mkubwa wa ODM ni Sifuna. Na Sifuna ashikilia hapo kabisa hiyo magasia, wasijaribu kutoa pesa
Atang'olewa. Hiyo tutamng'oa. Hiyo
Time imeisha, time imeisha,
ya baba.
tutamng'oa.
time imeisha. Wewe kuja hapa hivi. Kuja.